Na bila shaka lau mtapouona ujumbe huu mtakimbizana huku na kule kuhakikisha mnalifanya hili jambo ambalo bila shaka ni jambo bora kabisa kabisa. Allahumma, Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa kila yule ambaye atakayefanikisha sisi kufanikiwa kupata vifaa hivi, ya Rabbi, nayo mfanikishie katika yale anayoyatamani katika mazuri yaliyo katika nafsi yake kwa hurma na utukufu wako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako, e Mola wetu, ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo ni siku nyingine tena tunaendelea katika darsa zetu na hasa katika fani za aina mbalimbali. Na leo tunaendelea katika kipindi chetu chenye anwani inayosema hifdhu sihati lmawjuda wa raddu sihati lmafquda, kwa maana kuilinda afya uliokuwa nayo, lakini kadhalika na kurejesha afya iliyotoweka. Lakini afahamike haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazal Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, lakini kikiwa chini ya uasis kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammadi Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi.
Allahumma amin.
Lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila na taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammadi Kiumbe pamoja na Sheikh Dabbasi bin Sheikh Khalfani Muhammadi Kiumbe. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awape umri mrefu kabisa wenye kheri, salama, amani na mafanikio, kwa kuwa wao wametufunza sisi haya, nasi tunakumegea kidogo katika yale ambayo tumeyasoma kutoka kwa mashekh zetu. Ndugu zangu, tulipokuwa pale Ghazali, tulipokuwa tukisoma hadithi ya Bwana Mtume Muhammadin,
Naam. Sallallahu alayhi wasallam.
hadithi ambayo inayosema likulli da'in dawaun, kwa maana una kila aina ya ugonjwa, una kila aina ya dawa zake. Tunasema hivyo kwa sababu nyewe watu wa balagha mnaelewa likulli da'in, mnaelewa hii tanwin tadullu ala tanwi'i, inajulisha aina aina za maradhi. Alafu maneno yakaja dawaon, maana yake kuna tanwini nyingine, maana yake tadullu ala tanwi'i, ikijulisha aina ya dawa za aina mbalimbali kutokana na maradhi namna ya livyo. Mashekh zetu wakatusomesha kitu kinachoitwa alwakhzu, kwa maana ganzi. Alwakhzu kwa maana nini? Ganzi. Ganzi nyinyi mnaijua. Wakatuambia wakhzul jismi, kwa maana ganzi inapokuwa katika mwili wa mwanadamu. Wakasema huwa ibaratun an shuuri yushbihu al-ibra wadababis. Wakasema ya kwamba hii ganzi, ukisikia neno ganzi maana yake ni ibara, ni sentesi nzima hiyo inajitosheleza maana yake, sentesi ambayo an shuurin, ni ile hisia ambayo anayohisi mwanadamu, yushbihu al-ibra, Ambayo inafanana na zile chomo za sindano, yana nasikia kama kuna chomo za sindano zinachoma choma, wadababis, lakini kadhalika na kusikia kama kuna vitu vinatembea katika mwili wa mwanadamu. Tunakwenda sawa mzee? Kwa hiyo hiyo ndio ibara. Ukisema tu ganzi, maana yake umezungumza maneno haya, umezungumza ile michomo michomo inayopatikana, lakini kuna vitu vinatembea na kupoteza nini hisia katika mwili wa mwanadamu. Ndio mashekh zetu alitufunza kitu cha hali ya namna hiyo. Tena akasema fil jismi, katika mwili wa mwanadamu. Semeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Lakini kadhalika wayusibu mintaqatan wahidatan min aljismi, hiyo ganzi inaweza ikamsibu mwanadamu, lakini ikawa ni sehemu fulani tu ya mwili wa mwanadamu, ikawa sio mwili mzima, kuna sehemu fulani tu ndio zikawa zinapata ganzi katika hali za namna hiyo. Haya yamesemwa na mashekh zetu wakati wa kututafsiria hadithi ya Bwana Mtume Muhammadin inayosema likulli dain dawaon, unao kila aina ya ugonjwa una aina tofauti tofauti za dawa zake.
Sallallahu alayhi wasallam.
We mzee, kama we huelewi haya, basi hata Mtume umfati vizuri katika hali iliyokuwa bora. Tunakwenda sawa?
Naam.
Au akthara, au zaidi ya viungo fulani katika mwili wa mwanadamu. Manake mtu anawezekana akawa na ganzi katika sehemu kubwa ya mwili wake. Tunakwenda sawa? Waqad yantaqilu dhalika ash-shu'uru bilwakhzi baina manatiqi aljismi almutaaddidati. Wakasema inawezekana yani ile hisia ya ganzi ikawa inahama, sawa, baina manatiqi aljismi almutaaddidati, baina ya maeneo tofauti tofauti ya mwili. Ganzi na tabia hiyo, kuna wakati inahama, leo ilikuwa katika mikono, kesho inahamia kwenye miguu, siku basi iko hivyo. Ganzi na tabia ya kuhamahama. Ndo akasimama Sheikh zetu, waqad yantaqilu dhalika, inawezekana ikahama hiyo ganzi, shuur bilwakhzi, yani mtu kuwa anahisi hisia za uwepo wa ganzi, baina manatiqi aljismi almutaaddidati, baina ya sehemu mbalimbali za mwili wa mwanadamu. Tunakwenda sawa?
Naam.
Tunaelewana?
Naam.
Wayutabaru wakhzu lyadaini au alqadamaini min alaradi shaia, lakini ganzi inayomkamata mwanadamu katika sehemu ya mikono yake na hata katika sehemu ya miguu yake, hayo ndiyo ambayo, au ganzi ya namna hiyo ndiyo ambayo imeenea sana katika wanadamu, yani kwa wanadamu. Yani mtu kuwa na ganzi mikononi na miguuni, hiyo ndo zaidi, yani inapatikana kwa wingi zaidi. Ni aina ambayo ya ganzi iliyo shai, imeenea sana katika kwa wanadamu katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa?
Naam.
Sasa baada ya kuyajua haya, je, nini ufanye kwa mujibu wa mashekh zetu namna walivyotueleza? Wakasema ilajul wakhzi, kwa maana matibabu ya ganzi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Utafanyaje we mzee ukipata ganzi? Ndio taratibu ziko hapa. Huyu ni Mtume Muhammadin, likulli dain dawaun, maradhi yote kwa namna yalivyo yana dawa zake.
Sallallahu alayhi wasallam.
Wewe kama hujui tiba umfati vizuri Bwana Mtume Muhammad, lazima ujue.
Sallallahu alayhi
Ukisema mimi ni mtu wa sunna, maana yake moja katika sunna ni kufanya tiba alizofundisha Bwana Mtume Muhammad.
sallallahu.
Kama hujui, wewe sio mtu wa sunna, kaa pembeni, acha watu wa sunna tufanye kazi zetu biidhnillah. Semeni inshallah.
Inshallah.
Sasa miongoni mwa matibabu ya ganzi ni nini? Alkarkamu. Kuna kitu kinachoitwa karkamu, nyinyi mnaita manjano. Tunakwenda sawa?
Naam.
Ile manjano usiichukulie poa, ile ina mambo mengi sana ambayo ina uwezo wa kufanya katika mwili wako na mambo yakaenda sawa sawa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Alkarkamu wahidun min ahammi al-ashabi at-tibiyya. Mashekh zetu akatuambia karkamu ni moja miongoni mwa mimea muhimu sana sana katika sala zima la kitiba. Tena almustakhdamatu fi ilaji aladidi min alhalati almardiya minha alwakhzu. Wakasema tena mmea huu ambao ni karkam Umetumika sana katika matibabu ya maradhi ya aina mbalimbali, tena katika hali za aina mbalimbali za kimaradhi, ikiwemo maradhi ya ganzi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mashekh zetu hao wanatufasiria maneno ya nani? Ya Bwana Mtume Muhammadin aliposema likulli dain dawaun, hakika unao kila aina ya ugonjwa pia una aina ya dawa zake biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Sallallahu alayhi wasallam.
Tunakwenda sawa hapo?
Naam.
Tena watakhallus min at-tanmili natiji anil wakhzi, lakini kadhalika biidhnillah subhanahu wa ta'ala, hii ambayo tunaita karkam biidhnillah subhanahu wa ta'ala ina nafasi ya kumnasua mwanadamu kutokana na tanmili. Yani tanmili maana yake ni kupoteza hisia ya viungo, sababu ganzi ikikamata katika kiungo, kiungo kinapoteza nini? Hisia. Na moja miongoni mwa mambo yake ya msingi ni kwa sababu damu inakuwa inakwenda ndivyo sivyo, inachelewa, ina delay, ndio maana mtu anapata ganzi katika hali za namna hiyo. Tumekwenda sawa?
Naam.
Tena annatiji anil wakhzi. Sasa kule kudelay kwa damu ambapo kunapelekea tanmili, kwa maana kupoteza hisia katika viungo, annatiji anil wakhzi, hii inatokana au inazalishwa kutokana na nini? Na ganzi. Sasa mwanadamu akiwa na ganzi anakuwa katika hali za namna hiyo. Mashekh zetu wakatuambia kuna mmea unaitwa karkamu, kwa maana manjano. Hiyo ni mujarab sana kwa ajili ya kutibia masala ya ganzi. Likulli dain dawa. Mtume anasema maradhi yote kwa namna yalivyo yana aina ya dawa zake. Kwa hiyo wewe kama ni mtu wa sunna hujui tiba, we sio, ndio maana yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa?
Naam.
Sasa yaudu fa'iliyatul karkami ila ihtiwaihi ala murakkabi yusamma alkarkamin. Kwa hiyo unarejea utendaji wa karkam kwa maana wa manjano, kwa sababu ndani yake ndani ya karkamu kwa maana imebeba aina ya maadini yanaitwa alkarkamin. Tunaona sawa? Kuna mada zinaitwa alkarkamin, ndio maana hii karkamu ina uwezo wa kutibia ganzi. Alladhi, hiyo mada inaitwa karkamin ndio ambayo yamalu ala tahsini min tadafuqi dami fi jamii anhai ljismi, ina utendaji bora sana wa kufanya damu itembee vizuri katika viungo vyote vinavyopatikana katika mwili wa mwanadamu. Karkamu hiyo kwa kuwa ina karkamini ndani yake, basi inafanya vizuri ala tahsini, yani wa kutengeneza uzuri na ubora, min tadafuqi dami, sawa, wa kutembea damu fi jamii anhai ljismi, katika sehemu zote za mwili wa mwanadamu, tena almukhtalifa, katika viungo mbalimbali ambavyo vinapatikana katika mwili wa mwanadamu. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo karkam inafanya taaziz katika damu, damu inatembea vizuri. Kwa hiyo hata vile viungo ambavyo damu ilikuwa ina delay itakwenda kwa wakati, hali ambayo itapelekea kumaliza tatizo la uwepo wa ganzi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Likulli dai, maradhi yote yana dawa zake.
Dawaun.
Alkarkamin, mashekhe zetu wakatuambia hii karkamini ni nini? Wakasema huwa maddatun kimiaiya. Kwanza ni mada yenye asili ya kemikali, ni chemical ambazo zinapatikana katika nini? Katika ile karkam, kwa maana manjano inapatikana ndani yake, sawa. Wa ansar, na ndani yake kuna zile anasir, maadini yatawajadu bishaklin tabiiyin, yanapatikana ndani yake kwa hali halisi ya namna alivyoumba Allah subhanahu wa ta'ala fil karkami, katika hiyo karkam. Wa huwa alladhi yu'tihi al-lawna al-asghara al-asfara, nayo ndiyo ile karkamin, ni ile ambayo inapelekea ile karkam kuwa na rangi ya manjano. Ile rangi ya manjano naiona ndio karkamini yenyewe, ni kemikali zile zipo ndani ya hiyo yani karkam biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ambayo hii kemikali moja katika kazi zake za msingi ni kutengeneza mfumo wa damu uwe vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hali hiyo Zile ganzi zitatafuta mahala pa kwenda, nawe utabaki salama biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Tunaelewana?
Naam.
Wayatamayazu lkarkamu bikhasaisihi almudadati lioksadati walmudadati lililtihabat bilidafati ila takhfifi min alshuuri bilalami almusahibi lilwahzi. Mashekh zetu akatuambia, na imefahamika kwa uzuri, kwa maana karkam katika utendaji wake, kwanza ina nafasi nzuri kabisa ya kuondosha sumu mwilini. Sawa, karkam inaondosha sumu mwilini. Lakini jambo la pili, walmudadati lililtihabat, pia karkam ina uwezo wa kuondosha infection katika mwili wa mwanadamu, yani effect zozote ambazo wewe unazo, infection zozote ambazo wewe unazo, basi karkam ina nafasi ya kuondosha hizo biidhnillah. Bilidafati ila takhallus min ash-shu'uri bil alami almusahibi lilwakhzi. Kama hilo halitoshi, pia ina uwezo wa kupunguza na kuondosha maumivu ambayo yaliyoambatana na ganzi. Kuna mtu akiwa na ganzi anakuwa na maumivu pia. Kwa hiyo sasa hii inaondosha yale maumivu yaliyoambatana na ganzi, kwa sababu karkamini inatengeneza damu inatembea vizuri. Hivyo katika viungo ambavyo damu imedelay inakwenda kwa wakati, inaondosha ganzi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Likulli da'i, maradhi yote yana dawa.
Dawaun.
We kama haumo katika hayo, wewe umfuati Mtume inavyotakiwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo lazima ujifunze tiba za Mtume Muhammad ili uwe mtu wa sunna.
Sallallahu alayhi wasallam.
Lazima ujifunze tiba za nani?
Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam, ili mambo yaweze kwenda vizuri. Tunakwenda sawa?
Naam.
Kama hujui hii tulia tu, we sio katika watu wa sunna. Tuachie sisi watu wa sunna mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora. Sawa?
Naam.
Hapa kuna kaifiatul istimal. Sasa je, ushaijua karkam matumizi yake yapoje? Ili ndo swali la msingi. Likulli da'i, maradhi yote ana huyo ni Mtume Muhammadin.
Dawaun.
Kwa hiyo kama wewe hujui tiba, tulia, kaa kimya, wewe sio mtu wa sunna, acha watu wa sunna tumfuate Mtume katika sunna.
Sallallahu alayhi wasallam.
Tunasema tunakwenda sawa? Mil'aqatun saghiratun min mashuqil karkami. Kwanza unaandaa vitendea kazi. Kijiko kimoja kidogo cha unga wa karkam au manjano, unga wake sasa, kijiko kimoja kidogo cha unga wa manjano. Alafu kisha upate kubu minal halibe, na glasi ya maziwa freshi. Tunakusudia maziwa fresh, glasi moja ya maziwa freshi. Tunakwenda sawa? Lakini kadhalika wa ba'dhan min al-asal, lakini kadhalika na kiasi kidogo cha asali, kiasi cha kijiko kimoja kikubwa cha chakula cha asali. Tunakwenda sawa? Karkam kijiko kidogo, lakini kadhalika nini? Tunapata na glasi moja ya maziwa, alafu tunapata na kijiko kimoja kikubwa cha asali. Vitu vingapi hivyo? Haya, majambo yametimia. Yatimu idafatu mil'aqatin saghiratin min mashuqi lkarkami ila kubi lhalibi thumma taskhinu lkhalit ma'an. Wakasema mashehe zetu, kisha baada ya hapo utaweka ndani yake kijiko kidogo kile cha nini, cha unga wa karkam, utaweka katika glasi ya maziwa safi, maziwa fresh kabisa, kisha unakoroga vizuri. Baada ya kukoroga vizuri, thumma taskhinu lkhalita, kisha unaweka jikoni sasa maziwa yale pamoja na nini, na karkam, inachemka pale jikoni biidhnillah subhanahu wa ta'ala, vikiwa vyote kwa pamoja. Baada dhalika, baada ya kuiva vizuri, unaitoa katika jiko sasa. Kum biidafati alasal, kisha baada ya hapo utaweka kile kijiko cha asali. Maanake asali haichemki pamoja na mchemko huo, yani asali utaweka baada ya kuwa tayari ushaipua, sasa ndio unaweka asali ile, alafu unakoroga vizuri. Lengo tunataka tuondoshe ganzi katika miili yetu insha Allah biidhnillah. Tusemeni insha Allah.
Insha Allah.
Tena qum biidafati alasala, yani biidafati alasali, tunakuambia simamia show ya kuweka ndani yake nini?
Asali ila dhalika alkhalit, katika mchanganyo huo. Watashrabuhu yaumiyan fi sabah, na kila siku utakuwa unakunywa asubuhi tu. Ushatengeneza unapiga zako asubuhi tu kila siku, enda kwa Mwenyezi Mungu. Kwa nini? Litahsini durati damawiyati fil jismi, hii inatengeneza mfumo wa mzunguko bora wa damu katika mwili wa mwanadamu, na hivyo utakufanya wewe kuondokewa na ishu ya nini? Ya ganzi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sababu ganzi ni kudilei kwa damu, damu haiendi vizuri, haiendi kwa wakati. Kwa mfano damu ilitoka katika moyo inaenda katika nyayo kwa sekunde 18 na irejee tena katika moyo, sawa, yani tayari shakwenda na kurejea kwa sekunde ngapi? 18. Sasa ikidilei sekunde 20, 22, 23 ndio mtu anapata ganzi katika viungo hivyo, sababu vinakosa maadini muhimu kwa wakati muwafaka katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Tunaelewana vizuri?
Naam.
Haya, kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo inafanyika. Lakini wakasimama shekhe zetu, yumkinu an taquma biidafati baadhi alma, pia inawezekana mtu akaweka maji katika ile karkam kijiko, yani akaweka karkam ya kutosha katika maji, ila alkarkam wa khalatahum maa, akachanganya vyote kwa pamoja, maji na karkam ya kutosha, hatta tahsula ala ajinatin min alkhalita, mpaka ipatikane iwe kama uji jinsi unavyouona kutokana na ule mchanganyo wa maji na karkam, unakuwa mzito sasa, unakuwa kama uji biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Yatimu wad'uha ala almintaqati almusaba, alafu anachukua ile karkamu ambayo kwa sasa imekuwa kama uji, anaweka katika zile sehemu zenye ganzi, yani anabandika yani katika zile sehemu zenye ganzi, sawa. Fil jismi, katika mwili wa mwanadamu, libid'i daqaiqi hatta yazula alalam, na atakuwa anafanya hivyo kwa dakika kadhaa, kuanzia dakika 15 20, kisha baadaye anatoa, alafu kesho tena atafanya hivyo, atakwenda hivyo mpaka ganzi ile itapotea biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa?
Naam.
Tunaelewana vizuri hapo?
Naam.
Likulli da'in dawaun, maradhi yote kwa namna yalivyo yanazo dawa zake biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Dawaun.
Kwa hiyo tukiyafanya haya biidhnillah, tumeyafanya yale ya Bwana Mtume. Kuna umuhimu wa hali ya juu kabisa watu kuyajua haya na kuyafanyia kazi, sio kuyajua tu yabakie unayajua, bali yajue na uyafanyie kazi ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa sawa sawa. Kuna watu miili yao mwili mzima una ganzi, kuna watu wana sehemu fulani tu ndo zina ganzi katika miili yao. Lau mtu atafata taratibu hizi, Allah subhanahu wa ta'ala atajalia kila la kheri. Lakini kuna wale ambao wao wanahitaji ile dawa ambayo ilishakuwa kamili, ipo tayari, yenyewe ni rasmi tu kwa kwenda kutumiwa biidhnillah, kwa kuondosha ganzi katika mwili. Hapa ofisini kwetu zinapatikana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kheri itapatikana kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Na mwisho kabisa niseme, Mwenyezi Mungu nakuomba warehemu wazazi wetu pamoja na mashekh zetu. Ya Rabbi, ikiwa haya tunayafanya Mola wetu tunapata thawabu. Ya Rabbi, tunakuomba thawabu zetu apelekee wazazi wetu pamoja na mashekh zetu, kwa kuwa wao ndio chachu ya sisi kuyajua haya, kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, shukran sana mwalimu kwa kuweza kutupa mafanikio katika somo hili bora kabisa, na alhamdulillah tumeweza kustafidi na kuelewa vyema kabisa. Sasa mimi na maswali mawili mpaka matatu kwako mwalimu, naomba nikuulize.
Taib.
Na swali la kwanza, naona tiba hii ni mujarab sana katika kusaidia mzunguko wa damu katika mwili wa mwanadamu, hasa hasa ukiitumia hii karkam na maana kubwa manjano.
Sahih. Sahih. Sahih.
Sasa kuna watu ambao wana athari ya maradhi ya stroke ya muda mrefu au ya muda mfupi.
Sahih.
Je, hii dawa ukiitumia vyema ina uwezo mkubwa wa kuweza kuondosha athari hii?
Swali ni zuri sana. Tunapozungumza maradhi ya ashalal, kwa maana kupooza, Kuna kuwa katika hali tofauti tofauti sana.
Ndio.
Kuna mtu anaweza akapatwa na shalal kwa sababu ya infijaru sharain, yani kwa ajili ya kupasuka mishipa ambayo inapeleka damu katika sehemu ya ubongo wake.
Naam.
Kwa hiyo ikivyotonea pale ndio mtu ana shalal, ana paralyze sehemu fulani za viungo vyake.
Naam.
Kwa hiyo huyu sasa katika kuitumia hii karkam itamuonyesha nafuu kidogo sana. Kwa hiyo huyu ana taratibu zake za namna ya matibabu yake.
Sawa sawa.
Tutakuja kuyaona hapa katika darasa zetu zijazo. Mtu anapo paralyze, kwanza paralyze zimegawanyika katika maeneo mangapi? Natakiwa tuzijue.
Naam.
Na je, mtu akiparalyze kwa hivi anatibiwa kwa namna gani?
Gani?
Hilo ni somo jingine.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hii atapata nafuu kidogo sana, lakini hali haitokuwa vizuri zaidi kwa sababu huyu ana shida ya aina nyingine, sio ganzi katika mwili wake.
Naam. Naam.
Naam, kwa hiyo
Naam. Nimekuelewa vizuri. Na swali langu la pili ni hapa katika kaifiyatul istimal.
Naam.
Hapo umetuambia tunatumia kijiko kidogo cha karkam.
Naam. Sahih.
Sasa na hapa pia umetuambia tutumie pia kijiko kikubwa cha asali.
Cha asali. Sahih.
Sasa katika hivi vijiko nilikuwa nataka nipate maarifa kidogo. Hichi kidogo ni kile cha sukari na hichi kikubwa ni kile cha kutumia kulia.
Sahihi kabisa. Cha hiki tunachosema kijiko kidogo ni kile cha sukari ndio kinachokusudiwa.
Sawa sawa.
Na tukisema kijiko kikubwa tunakusudia kile cha kulia chakula. Ndio hicho ambacho tunachokusudia insha Allah.
Shukran sana. Na swali langu la mwisho ni hapa katika hii karkam, ukichukua unga mwingi kidogo na maji, umetuambia kwamba tunaweza kubandika kwa yale maradhi ambayo unaweza kuondosha kupitia kuondosha ganzi katika mwili.
Naam. Sahih. Naam. Naam. Sahih. Tayib.
Sasa je, hii dawa ambapo tunapokuwa tunaichukua iwe ni ya moto kiasi au iwe ni ya baridi kabisa ndio tunabandika katika mwili?
Ni baridi kabisa, wala hiyo haichemshwi.
Haichemshwi.
Yani nachukua tu maji unachanganya kwa kiasi ambacho utapatikana uji ambao unaweza sio unachemsha, hiyo haichemshwi ya kubandika, inakuwa vile vile baridi inshallah biidhnillahi alkarim.
Sawa sawa, bandika. Naam. Shukran sana mwalimu. Asante.
Unaweza kumtafuta kwa WhatsApp namba
0712316222 au 0756634277.
au unaweza kupiga simu ya moja kwa moja kwa namba zifuatazo.
Waweza kuwasiliana naye kupitia simu namba 0748869733 na 0659869734.